Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa upande wa Zanzibar hatutakuwa na chopa kwa sababu sheria za Zanzibar haziruhusu sana chopa kutokana na ufinyu wa eneo na ndege zinatua mara kwa mara. Jambo la pili ambalo ningependa tulizungumze ni kuhusu zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea ubunge na udiwani ndani ya chama chetu. Zoezi letu mpaka sasa linaendelea vizuri. Watu wanaendelea kuchukua fomu maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kama mnavyojua kwenye siasa kuna michezo ya kutegeana, kuviziana, kila mtu anaangalia nani amechukua wa kwanza. Kwa hiyo bado tunaendelea na hatujatangaza ukomo wa kuchukua fomu kwa sababu bado tunasubiri ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maana tutakapoanza vikao vya kuteua itatuchukua karibia wiki nzima kuteua. Kwa hiyo hatukutaka kukiloki chama kwamba ikifika hapa lazima tufanye hivyo wakati hatujajua ratiba ya tume. Kwa hiyo zoezi la uchukuaji fomu ubunge na udiwani linaendelea maeneo mbalimbali ya nchi na watu wanaendelea kujitokeza. Jambo la tatu ambalo ningependa kushare nanyi wanahabari ni kuhusu maandalizi ya ilani. Ilani ya uchaguzi ya CHAUMMA imeshafikia takribani 95%. Tulienda kwa awamu mbili na sasa tuko awamu ya tatu ya mwisho ya kukamilisha tu. Moja, tulianza kwa kuchakata maoni ya wadau mbalimbali. Tulisikiliza Watanzania wadau wanataka nini. Kwa hiyo tukawasikiliza, tukachukua maoni yao. Baadaye tukajifungia na timu ya wataalamu ilijifungia kule Dodoma kwa takribani wiki nzima ikichakata maoni hayo. Hatimaye jana tarehe 7 viongozi wakuu wamepokea rasimu sifuri ya ilani, na wao wamepata fursa kutwa nzima jana ya kutoa maoni yao na ushauri wao. Ndio maana tunasema ishafika 95% kwa sababu sekretarieti ya chama taifa ilishapitia kule Dodoma kwenye retreat ikatoa maoni. Jana ilikuwa zamu ya viongozi wakuu, na niseme tu ilani yetu itakuwa ilani ya wananchi, inakwenda kujibu hoja, masuala, changamoto za wananchi. Kwa hiyo sio ilani ya jumla jumla, ni ilani ambayo ina mambo mahususi yanayojibu changamoto mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakikumbana nazo kama taifa. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwape update ya hayo mambo matatu ambayo niwaeleze tu tulipofikia na ziara zetu awamu ya pili zinaenda kuanza kesho. Kwa hiyo tutegemee CHAUMMA mtaiona tena kuanzia kesho ikiendelea na ziara ya C4C, CHAUMMA for Change.